Mambo vipi? Ni kushukuru wewe ambaye uko pamoja nasi. Kama kawaida, tunaendelea kukuletea habari zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye all social network. Unaambiwa Hamisa Mobetto jana akiwa kwenye kipindi cha The Switch cha Wasafi FM amefunguka mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Unajua mastaa wengi tunapowaona kwenye social network, mitandao mingi ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, tunawaona ni watu ambao mara zote wanaishi maisha ya raha sana kiasi kwamba tunakuwa tunatamani tuishi maisha kama wanaoishi wao, lakini kumbe tunakuwa hatufahamu kile ambacho kipo nyuma ya pazia. Hamisa Mobetto amezungumzia zaidi swala zima la mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ifahamike tu wazi kwamba Hamisa Mobetto ana mtoto na Diamond Platnumz anayekwenda kwa jina la Dylan, lakini mtoto huyu amekuwa kwenye migogoro ya hapa na pale, kwani mtoto huyu mara nyingi amekuwa akifananishwa na mtoto wa Jagwa. Hamisa Mobetto amekana kwamba Jagwa hajawahi kuonana naye wala Jagwa hajawahi kuwa na mahusiano naye yoyote yale, hata namba ya simu ya Jagwa hajawahi kuwa nayo. Kwa namna moja ama nyingine, swala la mtoto wake kufananishwa na mtoto wa Jagwa mara zote imekuwa ni jambo ambalo linamuumiza sana. Lakini pia amezungumza Hamisa Mobetto ya kwamba Diamond Platnumz ndiye baba anayetambua kama Dylan ni mtoto wake wa kumzaa, kwani haikuwa ni mimba ya kwanza walipoanza kutafuta mtoto yeye na Diamond Platnumz. Waliweza kupata mimba kwa zaidi ya mara tatu, ambapo yote ilikuwa ikiharibika. Kwa namna moja ama nyingine, walifanya mambo mengi sana wakiwa pamoja, na hata hivyo mimba ya Dylan ilipatikana wakiwa nje ya nchi. Kwa namna moja ama nyingine, inazidi kuthibitisha zaidi kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hata hivyo, kutokana na maneno mengi kuendelea mitandaoni, Diamond pia aliingiwa na mashaka na mtoto wake Dylan, kitu ambacho kilimpelekea aombe wakapime DNA yeye pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Dylan mwenyewe, ambapo majibu ya DNA yalipotoka yalionyesha Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz kwa 100%. Nini maoni yako kuhusiana na swala zima la wasiwasi wa Diamond kwa mtoto wake Dylan? Je, maneno ya watu yanaweza kukupelekea wewe uanze kuwa na wasiwasi na mtoto wako endapo mtoto ulimpata kwa mipango? Nini maoni yako kuhusiana na swala zima la Mobetto? Wengine wameendelea kusema kwamba bado zamu ya Zari the Boss Lady na yeye anatakiwa watoto wake awapime DNA kwani wana mashaka zaidi na mtoto wa mwisho ambaye ni Nillan. Toa maoni yako kwenye comment section.